Macho yangu na kuinulia juu, Yesu na kuinulia macho yangu na kuinulia Sema, sema tena,
Juu. Na
kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Yesu na kuinulia
macho yangu na kuinulia juu.
Wewe ni msaada,
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Amen and amen. Did you come with your Bible? Did you come with your notebook? Did you carry your school fees? Then we can have our seat with the Jesus smile in Jesus' name. Proverbs chapter number 26. Proverbs chapter number 26. Amen. And now I want us to grasp verse number 2. Verse number 2. Read your Bible. 1, 2, 3, go.
Kama shomoro katika kutangatanga kwake,
Kama shomoro katika kutangatanga kwake. Shomoro ni yule ndege ambaye hutangatanga, hatulii, anakaa kirukaruka, anatafuta mahali pa kutulia. Aha.
Na kama mbayuwayu katika kuruka kwake. Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
Vivyo hivyo laana isiyo na sababu haimpati mtu. Bwana wetu asifiwe. Watu wengi wako chini ya laana ni kwa sababu kuna mlango ulifunguliwa. Ni kwa sababu maandiko inasema ya kwamba pasipo sababu laana haiwezi tulia. Na leo kuna watu wengi sana ambao wanaishi na laana. But Kristo anataka tupenyeze, na hawezi penyeza chini ya laana. Ni lazima hiyo laana ivunjike na ivunjwe katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini laana hutua? Namba moja tukasema wakati ambapo watu wanaabudu sanamu. Wakati unaabudu miungu, wewe unafungua mlango wa laana. Kulingana na neno la Bwana katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 27 kuanzia mstari wa 15 na Kutoka 20 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 5. Nambari ya pili, kutoheshimu wazazi. Laana inaweza tua wakati unakosea wazazi wako heshima. Bwana wetu atusaidie. Wakati unakosea wazazi wako heshima, utafungua mlango wa laana. Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, yani upate baraka, uishi siku nyingi katika dunia. Na wakati ambapo neno la Bwana linasema siku nyingi katika dunia, inamaanisha ya kwamba hautaishi kung'ang'ana, utaishi ukiflow katika neema na nguvu za Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Number 3, sexual immorality. Zinaa. Amen. Sexual immorality can open up a door for a curse.
Na leo kuna watu wengi sana wameishi na laana. Wengine yawezekana hata ni kufungwa tumbo zao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alinyemelea jamii ya mtu akabomoa nyumba yake. Hakujilinda katika maisha yake, na wengi leo wanaishi katika laana. May God help us in Jesus name. Hallelujah. Kwa hivyo ukiwa kijana, jilinde kutokana na dhambi ya uasherati. Ukiwa umeoa, jilinde kutokana na dhambi ya uzinifu, because they open up a door for a curse. Number 4, kutumainia wanadamu. Anytime you trust upon human being, you open up a door for a curse. The Bible says in the book of Jeremiah chapter number 17 verse number 5, amelaaniwa anayetumainia mwanadamu. So anytime you trust upon men, wakati wowote unaegemea kwa watu, unaamini watu ndio msaada wako, watu ndio kimbilio lako. Pasipo mtu fulani hauwezi ishi, hauwezi faulu. Wewe uko chini ya laana na umefungua mlango wa laana. Nambari ya 5, kuiba, wizi. Wizi hufungua mlango wa laana. Na tukarejelea kitabu cha Zekaria 5, inasema ya kwamba laana hukaa kwa nyumba ya mwivi. Kwa hivyo wakati wowote unaiba, yawezekana watu hawajaona, yawezekana hakuna jambo ambalo limekufuata ghafla bin vu, jua ya kwamba laana inakungojea. Na maandiko inasema ya kwamba laana ya mwizi hukaa kwake nyumbani, katikati ya nyumba lake, linakula boriti za kila sehemu. Haleluya. Nambari ya 6, kutoheshimu watumishi wa Mungu. Amen. Dishonoring the servants of God. Wakati ambapo hauheshimu neema ambayo Mungu ameweka juu ya watumishi wake, unafungulia mlango wa laana. Hallelujah. Hebrews chapter number 13 verse 17. Joshua chapter number 6. Amen. Ukirejelea utaona ya kwamba when you honor the servants of God. Wakati mmoja Miriamu na ndugu yake Harun walikosoa Mungu na wakamwambia, mbona unatumia ndugu yetu Musa na sisi si tuko? Sio lazima hata umngoje, sisi tuko. Lakini walipokosa kumheshimu na wakanungunika mbele za Mungu, Mungu akawachapa na magonjwa. Ni kwa sababu ya kutoheshimu watumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Ukoma ukawashukia. Miriamu alikuwa mwimbaji hodari, alikuwa mtu wa kusifu, lakini wakati alidunisha the servant of God, akafungulia mlango wa laana, akachapwa na ukoma until wakatubu. Number 7, kuna laana za kujitakia. Na unajitakia namna gani? Kwa maneno unayosema wewe mwenyewe. Kuna watu ambao walisema sitawahi fanikiwa katika biashara, sitawahi fanikiwa katika huduma, sitawahi fanikiwa katika ndoa. Nakuta ameoleka mara 10 na bado hajapata tiba. Ni kwa sababu gani? Alijilaani yeye mwenyewe.
Sitakaa na mume, sitakaa na mke kwa maneno yake, sitakaa kwa hiyo boma, over my dead body. Akaona ameongea kizungu kikaisha, akajitakia laana yeye mwenyewe. Kuna laana za kujitakia. Chunga maneno yako, maneno yana uwezo, maneno yana mamlaka. May God help us in Jesus name. Hallelujah. Nambari ya 8 tukasema ya kwamba wakati unajihusisha na uchawi, ushirikina, amen, unafungua mlango wa laana. Na kuna watu wengi leo utawapata Jumapili wako kanisani vizuri, lakini inapokuja Jumanne hadi Jumamosi wameenda kutafuta nguvu zingine za biashara, nguvu zingine za kusimamia ndoa zao, nguvu zingine za kuweza kumanipulate watu wao. Hallelujah. Tabia kama hiyo ni tabia ya kufungulia mlango wa laana, na wengi leo wako chini ya laana. Kuna watu wanaongoza jamii zao na dawa, wanakosa amani. May God help us in Jesus name. Na nambari ya 9, kuua pasipo hatia. Kuua pasipo hatia. Kwa hivyo neno la Bwana limetuambia katika Methali 26 mstari wa 2 ya kwamba kama vile mbayuwayu huruka, shomoro huruka pasipo kutulia, hakuna laana ambayo itakukalia pasipo sababu. May God help us in Jesus name. So nataka tuangalie mtu mmoja aliyepenyeza, lakini alikuwa chini ya laana. Ni kwa sababu yawezekana alifungua mlango wa laana kupitia kwa moja ya hizi. Enenda pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter number 4. Let us start reading from verse number 8. Genesis chapter number 4. And Cain talked with Abel, his brother. What did he say? Let's go down to the field. While they were in the field, Cain attacked his brother Abel and killed him. Kaini anamwambia ndugu yake Habili, na hebu twende kondeni tuangalie vile mimea vinakuwa, tuangalie jinsi kulivyo. Akamshusha mpaka kondeni, na maandiko inasema ya kwamba alipofika kule akamuua, akaua mtu asiye na hatia, akaua mtu ambaye hakuwa na dosari, akaua mtu ambaye hakuwa na ubaya wowote. Kwa hivyo akamuua ndugu yake, akamuua. Na maandiko inazidi kusema ya kwamba then the Lord said to Cain, where is your brother Abel? Na wakati mwingi Mungu hutuuliza ndugu yako yuko wapi? Haswa wakati ambapo umembeba moyoni na hajakuja kwa ibada, Mungu atakuuliza yuko wapi? Wakati ambapo unamsemea mwingine mabaya until anakosa utamu wa ushirika, anaondoka, Mungu atakuuliza swali, na ndugu yako yuko wapi? Kwa hivyo hapa Kaini amemuua ndugu yake Habili, na Mungu kama kawaida alikuwa anakuja kuwatembelea jioni. Kwa hivyo Mungu akatembea na akamuuliza, hey Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Akamwambiaje? Mimi sijui.
Hata leo katika ibada nikikuuliza, ndugu fulani yuko wapi? Dada fulani yuko wapi? Kuna wengi hapo hata sijui mchungaji. Na nikikuhoji sana utaniambia hapana, yeye ana meno 32, kwa hivyo sina haja ya kujua. I don't know. Na kulingana na hili neno ni kana kwamba alimjibu Mungu kimadharau, sijui. I don't know. He replied, am I my brother's keeper? Je, mimi ni mchungaji wa ndugu yangu? Yeye anaweza jitegemea. Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Geukia ndugu yako, jirani yako, muulize dada yako yuko wapi? Muulize ndugu yako yuko wapi? Muulize mume wako yuko wapi? Muulize mke wako yuko wapi? Muulize. Haleluya. Muulize watoto wako wako wapi? Ni kwa sababu kama tu amecheka na akavizia, ndio hiyo tabia ilikuwa na Kaini. Mungu, mimi sio mchungaji wako. Mimi sio mtu wa kumfuatafuata up and down. Haleluya. Tazama, ameua ndugu yake. Na Mungu anatokea anamuuliza, hey Kaini, yuko wapi ndugu yako? Anambia mimi sijui. Kwani mimi ni mchungaji wake? Na kweli usipokuwa mchungaji utaua. Kwa hivyo Mungu anatuita tuwe wachungaji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Mimi ni mchungaji wake. Mimi sijui. The Lord said, what have you done? Mungu akamuuliza, basi kama wewe sio mchungaji wake, basi kama wewe haujui, umefanya nini? Bwana wetu atusaidie. Umefanya nini? Listen, your brother's blood cries out to me from the ground. May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Kwa sababu wakati unafanya mambo ya siri, wakati wengine hawaoni, unafanyia ndugu yako, nataka kukuambia ya kwamba Mungu huona. Wakati ambapo unaua na damu inamwagika ardhini, hiyo sauti ya damu hiyo inamlilia Mesia, inamlilia Jehova. Asema nalikatizwa kabla ya wakati wangu. Damu ya Habili ikawa inalia. Nasema Mungu, nimekatizwa kabla ya wakati wangu. Kaini, Kaini. Aha, what happened? Hallelujah. Now God pronounced a curse. God pronounced a curse. Mungu mwenyewe ameona maisha yamekatizwa. An innocent man. The innocent has been killed. God pronounced a curse. And what did he say? Now you are under a curse and driven from the ground. Cain, you thought you are very wise. You thought you are very secretive. Na hizi dhambi ambazo hufungua milango na mambo ambayo hufungua milango zote ukirejelea hufanywa sirini. Watu hawaabudu sanamu wazi, wanaabudu sirini. Watu hawafanyi ushirikina wazi, wanafanya sirini. Watu hawafanyi uzinzi waziwazi, wanafanya sirini. Na hata huko sirini, macho ya Mungu hayafichiki, yanaona, yanaona. Praise the name of the Lord. Hata kuua, Hakuna mtu awaye yote anasimama tu waziwazi na anakata mwingine. Wananyemelea usiku, wananyemelea kwenye giza. Na wakati ambapo amepelekwa chini kondeni, Kaini nina uhakika akaangalia kusini, akaangalia mashariki, akaangalia magharibi, akaangalia kwingine, hakuna mtu awaye yote. Akasahau kuangalia na juu, akagonga ndugu yake na damu yake ikamwagika ardhini. Damu yake ikalia, inamlilia Mungu, na Mungu akashuka kamwambia Kaini, now you are under a curse and driven from the ground. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You are under a curse and driven from the ground, which opened its mouth, iliyofungua kinywa chake ili kuweza kunyonya damu ya ndugu yako. Hiyo ardhi ambayo imenyonya damu ya ndugu yako, it will not work better for you. It will chase you. It will keep on pursuing you. So you are under a curse and driven from the ground. May God help us in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. And that is why we said ya kwamba there are curses from people and there are curses from God. Different curses. There are written curses and there are proclaimed curses. Amen. What happens with this guy? Amen. Word of God has told us, now you are under a curse. Verse number 11. And now you are under a curse from the earth, which has opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. Verse 12. When you till the ground, hallelujah. When you work on the ground, utakapolima, utakapofanya kazi kwenye hiyo shamba, shamba ambayo imenyonya damu ya ndugu yako, hallelujah, it will no longer yield its crops. Nilikuambia kwamba wakati mwingine hauwezi ona laana na macho ya kawaida, hauwezi ona laana, lakini matunda yake utayaona. Hallelujah. Matunda yake utayaona. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa na kujua ni nini ambacho unafaa ufanye so that you can break forth out of every curse, out of any curse. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wakati unalima na ardhi inakuwa ngumu sana, mpaka unagonga jembe unasikia inalia ku, na ukitoa imejikunja. Ardhi imekuwa kama chuma, na ukipanda mbegu inakufa na kuna nyamaza. By the way, mpaka inakauka, mpaka umande huwa inusi hapo. Ni vizuri ujilejele. Bwana asifiwe. Kaini akaambiwa shamba utakuwa nayo, shamba utajaribu kulima, utafanya kazi, lakini sikia, mazao haitatoka. Mazao haitatoka. Unaweza kuwa na shamba kubwa, unaweza kuwa na sehemu kubwa, lakini unapolima haupati mazao. Unaweza kuwa na biashara kubwa, lakini haina mazao. When you work the ground, it will no longer yield its crops, for you will be a restless wanderer on earth. Praise the name of the Lord. Hautawahi vuna, haitawahi kukuzalia, na ile tu ambayo inajaribu kutoka kwa ardhi, sikia, itakuwa inatokea kitu kinatokea maeneo hayo, unatoroka, Unaenda kwingine, unalima, because you will be a wanderer. You will never rest. May God help us in Jesus' name. Watu wa mjini tumeshaona kuna watu ambao huishi kwa plot mwezi moja, na we umeishi miaka na haujawahi pata nyumba ya kuhamia, but yeye anakuja wiki moja ameishi hapo, amelipa, keshoe unakuta amehama. Mwezi kesho unakuta amehama, amepata nyumba ingine. Wengine sio ni kwa sababu wamebahatika sana, ni kwa sababu they are restless. May God help us in Jesus' name. Cain said to the Lord, my punishment is more than I can bear. That is where I want us to start to look critically on how to break forth when under a curse. Ni jinsi gani utapenyeza kama laana. Kuna laana zingine zinafuata jamii, kuna laana zingine zinakufuata ni kwa sababu yawezekana you open the door. Kuna laana ambazo zina follow maeneo, but how are you going to break forth? Wakati ambapo Kaini alisikia laana ambayo imeelekezwa kwake, hakunyamaza na kusema sawa, wacha ningojee siku yangu ya kufa, wacha hata nikae tunde, sitafanya kazi, nitakaa tu na kujiachilia. La hasha! Praise the name of the Lord. Amen. Aligeuka na akamwambia Bwana, Bwana, mzigo huo ulioniekelea ni mkubwa sana kwangu, siwezi kubeba. Kuna watu wamebebeshwa mizigo. Laana huja na mizigo. Unakuta kuna vitu vinachelea, kuna vitu havifanyiki katika maisha yako, kuna vitu havifanyiki katika jamii yenu. It is good you stand and you tell God, Mungu, hii mzigo ni mzito kwangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Cain said to the Lord, my punishment is more than I can bear. Wengi wetu tulishatulia, sema afadhali tu nikae kanisani, lakini nikae na hii hali. Kuna wengine hata huwa nasema hii ni ugonjwa ya nyumbani. Hiyo ni kusema wewe uliridhika na hiyo hali. Mtu mmoja alisema ya kwamba you can be given an open check. Check hata haijaandikwa hela ni ngapi, lakini imesainiwa. Nakwambia hii ni yako. Unaingia supermarket, unatembea, unaenda unaangalia manguo, alafu unatoka. Na uko na check. Inawezekana. Kuna watu huingia kwa kanisa, wanaona wengine wakibarikiwa, wanaona wengine wakifanya shopping, wanaona wengine wakiguza upinde wa Yesu wanapona. But wewe sema hii hali ni yangu. Naingia kanisani, ibada inakuwa nzuri, tunaimba, tunacheza, alafu unatoka na ugonjwa wako. Kuna vitu unafaa kukataa. Kuna vitu unafaa kukataa. Are you there? You are not born again. You don't want to close without giving you this opportunity to receive Jesus Christ to be your personal savior. Repeat this after me. Say, Lord Jesus, naja kwako. Mimi ni mtenda dhambi, nimepungukiwa na wema wako. Leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka. Amen. Kama umerudia hilo ombi, Yesu anaanza kufanya jambo la kipekee ili ukaweza kuzalisha katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunakukaribisha Sanctuary of the King of Kings mjini Kakamega, katika njia ya kutoka Kakamega kuelekea Mumias, area inaitwa Lutonyi, na Mungu wa amani atakubariki and your life shall never be the same again in Jesus' name. Amen and amen. God bless you and be with you in Jesus' name. Hallelujah.